Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Sadaqa Allahu alazim. Maelezo kuhusu kifo ni maelezo kuhusu maandalio ya kifo. Sababu aliyekufa umuhimu uliobakia ni mmoja tu, ni maisha gani aloishi tutaweza kupata mawaidha na huyo alokufa. Basi wewe watakiwa muangalie ule alokufa maisha yake ni yapi, na wewe utapata darasa gani katika maisha yake. Hakuna jingine. Ama yeye khalas, hakuna maelezo utakao kueleza yatakuwa yamzidishia kitu zaidi kuliko matendo aliyojifanyia yeye mwenyewe. Tukimsifu kwa wema, ni ule ule wema wake ndio umemfanya yeye alipwe mema, na kumtaya kwa mabaya tumekatazwa. Udhkuru mahasina mautakum wakufu amma sawihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ikiwa mwataka kutaja maiti basi tajeni mema yake, lakini huna nafasi tena ya kutaja mabaya aliyokuwa akiyafanya maiti, hayakuturuhusiwi. Na ajabu ya hadithi hii ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kusilimu Ikrima, kijana cha Abu Jahl, aliwaambia sayaqdumu alaikum Ikrima, Ikrima atakuja kwenu nyinyi. Ashapata habari, kwa sababu Ikrima ni moja katika wale watu ambao kwamba baada ya fathi Makka walitoka kumkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa wanted. Kuna watu katika Uislamu waliwekewa wanted, wauawe wakipatikana sehemu yoyote, hata zile sehemu ambazo kwamba hufai kumuua mtu, lakini kwa mabaya waliokuwa wakiyafanya wakaruhusiwa, ikatolewa amri kwamba hawa wafaa. Na hapa tunataka tuelewe kwamba Uislamu haupendekezi kumuua mtu, na ndio utaona hata katika masala ya mtu akiua tumeambiwa kwamba ukimsamehe ni bora zaidi. Yani unao kiswasi, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Tumewekewa kiswasi kwa sababu tuhifadhi nafsi, ujue wewe ukiua na wewe utauawa. Lakini hata ule auae tumepewa nafasi katika Uislamu kwamba unao ruhusa ya kusema mimi nimemsamehe huyu, msimuue, japokuwa ameniulia wangu. Ingekuwa hakuna hunu msamaha, tungesema Uislamu haupendi ila kuua, kukawekwa kuna dia kwamba mimi sitaki auawe, lakini anilipe gharama, nao ni ngamia 100 au thamani ya ngamia 100, hutegemea namna alivyoua, khatu amdin au amdu khata'in, kwa vigawanyo vilivyoelezwa katika hadithi na wanazuoni. Nitakacho tu kukishiria ni kwamba ila katika Uislamu kuna mambo wewe ukiwa nayo afadhali uondoke kuliko kubaki katika ulimwengu. Kuna watu si maslahi wakibakia ndani ya ulimwengu, kuondoka ni maslahi, kwa sababu hakuna kitu ambacho kwamba hakitakiwi kama wewe kudhihirisha uadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulazimisha watu wawe maadui wa Mwenyezi Mungu. Itikadi yako ni yako peke yako, la ikraha fi dini, lakini na la ikraha kadhalika, hufai kumlazimisha mwenzako kuyafanya mabaya uyafanyayo wewe. Kwa hiyo ukiwa una tabia ya kulazimisha watu kutenda mabaya, ya kulazimisha watu kuwa na itikadi mbovu, ya kulazimisha watu kuwa na fikra mbovu, ya kulazimisha watu kumvundia Mwenyezi Mungu heshima, Ya kulazimisha watu kumvundia Mtume sallallahu alaihi wasallam heshima yake. Wewe kuondoka kwako ni bora kuliko kubakia kwako wewe na kwa jamii. Sasa mmoja ni Ikrima, alikuwa na tabia mbaya kama hiyo kabla hajaamua kusilimu. Akajua kwamba yeye ashatolewa ile wanted, akatoka. Baadhi ya marafiki zake waliokuwa ni marafiki zake kabla hawajasilimu, walipokuwa wamesilimu hawakusahau ule urafiki, japokuwa huyo ana mabaya. Na ndio uzuri wa ukiwa na rafiki mwema, maana mbaya hulakona yeye, au mbaya hukutongea wewe akajiokoa yeye, lakini mzuri akiokoka yeye hutamani na wewe pia uokoke. Mzuri si ule akutokomeza wewe, mzuri ni ule ambaye kwamba ataka kuokoka kwako wewe. Alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, Ikrima ni mtu ana familia, ameamua kwenda kujitosa baharini, naomba umpe amani, na nina hakika ukimpa amani atasilimu. Akamwambia tumempa amani. Yule bwana akaenda akamfuatia Ikrima, na Ikrima akakubali kuwa amepewa amani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakubali kusilimu. Yule bwana akaja kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia yakdumu alaikum Ikrima, Ikrima atakuja. Fala tasubbu al-amwata fatudhi al-ahya, musiwatukane walokufa mukaudhi walo hai. Manake musije mkasema babake alikuwa hivi, babake alikuwa hivi, ambao babake Abu Jahli, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelezea maisha anavyoishi na hali yake, akasema Firauni ashaddu min Firaun Musa, Firauni wangu ni mbaya zaidi kuliko Firauni wa Musa, ambao Abu Jahli hakusema yeye ni Mungu, lakini alishindwa na Firauni katika upande mmoja wa ubaya, kwamba Firauni kisu kilipofika koo alikubali kuamini, akasema amantu billadhi amanat bihi banu Israil, mimi khalas, na mimi nimemwamini huyo muamini wa Bani Israili, na mimi pia nimemkubali. Akaambiwa alana waqad asaita qabl, ni sasa imani sasa haikubaliki tena, ilikuwa kabla hapa, wewe sasa umeshajiona wendao, hakuna imani ya wakati kama hunu. Lakini alikubali kile kiburi chake chote, na wengi sana ile jeuri yao yote, wanaposhikwa na ugonjwa sasa huwa watamani, haswa wakiwa wameshikwa wengi, pengine wako ICU, we hujui, lakini ile hali anayoisikia ule mgonjwa ya mabaya aliyoyatenda, manake sasa humdhihirikia zile picha, hutamani kuambia jamanini, musikimbilie kule nilokuwa niko mimi, musikutake kule nilokuwa kuko mimi, musiyafanye yale nilokuwa nikiyafanya mimi, lakini yako wapi? Sasa Mtume swalla sallam akasema, ama huyu Firauni wangu ubaya wake yeye wachinjwa. Amwambia mchinjaji, sikiliza, na kuomba ukishakunichinja chukua hichi kitwa changu nenda nacho mpaka kwa Muhammad, mwambie mimi na yeye vita mpaka kwa Mungu. Subhanallah, mpaka huko mimi na yeye pamba na moto. Sasa afadhali yule Firauni wa Musa alilainika mwisho wa kwisha, ama huyu wangu alizidi kuwa ukorofi. Wewe umwambie Mtume mtapigana vita mpaka kiyama, wewe una uso gani wa kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yula yote haya Mtume awakataza masahaba sallallahu alayhi wa alihi wasallam, musimtukane kwa kutunga hisia za mtoto wake. Huyu ni mbaya sana, huyu ni muovu sana, lakini musimtukane, mabaya yake mwatieni mwenyewe ili musimuudhi mtoto wake. Na hii hutokea saa ingine ikawa mtu alikuwa mbaya, ikawabidi we babako alikuwa kadhaa kadhaa, ameshakufa, ameshakufa, haifai tena. Hufai kumtaja mtu kwa ubaya baada ya hata kwa akiwa hai. Ikiwa hai, njia moja tu tuloruhusiwa kwenda kumnasihi, basi kwenda kumnasihi ni njia haijafungwa, lakini kwenda kumuelezea hakuna aloruhusiwa, hakuna mahala hata pamoja tumeruhusiwa useme fulani ni mbaya, fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa. Hakuna katika dini masala kama hayo. Kwa hiyo mtu kuwa mwema tumehimizwa, udhkuru, tajeni. Mtu amekuwa mwema tutaje fulani, mashallah, kadhaa kadhaa. Kwa nini tukaruhusiwa? Kwa sababu ya kuhimizwa, fanya mema utajwe baada ya kufa. Lakini mwingine atasema na pia nikiwa mbaya ni sitotajwa. Hutotajwa ndo hutokuwa mbaya, ndo hutokuwa mbaya. Na uovu kwamba mwema hata akitajwa kwa mabaya hubaki ni mwema.
Na muovu hata katajwa kwa wema atabaki kuwa muovu. La nuzaki ala Allahi ahadun. Kutaja haimtakasi mtu kwa makhalasa, alikuwa mbaya, kumbe Mwenyezi Mungu asema fulani kumbe ni mzuri, mbona jamaa mtu haja uzuri? Manake kuna watu hufa na twayua wale waovu, lakini kwa kutaka kumridhisha fulani na faltani, kiongozi fulani, ukasema alikuwa kadhaa, na wewe wajua hakuwa kadhaa, lakini wajitafutia pointi kwa ule aliyokuwa hai, wataja urongo mtupu. Hayo haizidishi ila wewe wapata dhambi za kuzua, wapata dhambi za urongo, wapata dhambi za kumpa mtu sifa ambazo hanazo, na kwa Mwenyezi Mungu hazibadilishi kitu. Kama unavyoficha uzuri wa mtu, ingawa sisi binadamu hatumtambui mtu mpaka afe. Atakapokufa tusema mashallah, Sheikh alikitufundisha alipokuwa hai, uliwahi kulisema hilo? Bal matatizo tulionao binadamu huishi na mashekhe kama mitume, huishi na mashekhe kama malaika. La, jamanini, ishini na mashekhe kama binadamu, kwamba binadamu aweza kukosea, binadamu aweza kupitikiwa, binadamu aweza kughafilika, binadamu aweza. Lako wewe umemuona, mnasihi. Hakuna shekhe asostahiki nasaha, hakuna shekhe asostahiki kuambiwa uslubi. Yeye shekhe akubali kwa uslubi wowote atakao kuambiwa, lakini ni juu yako wewe utumie uslubi ambao kwamba umeambiwa uzungumze. Qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume swalla sallam, waambie waja wangu, kama wewe ni mja wake, mimi na wewe ni mja wake, sikiza ujumbe. Yaqulu allati hiya ahsan, wakizungumza wazungumze lile neno zuri, haswa wakati ukimwambia mwenzako, kwa sababu shetani hupatiliza sana katika mazungumzo. Unasikia mkwambia kadhaa, basi siku zote huyo alikuwa akisema mimi nikikwambia wewe ulikuwa huniamini. La, tutafute mazungumzo mazuri. Yeo mzee wetu Mwinyi amefiliwa na mke wake, Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu ampe subira, Mwenyezi Mungu amtakabalie mema yake na amfutie mabaya yake. Yeye mzee Mwinyi pamoja, ndiyo mzee Mwinyi pamoja na watoto wake wamechukua dhima ya huyu marhuma, huyu mke wake na wale ambao ni mama yao, wamechukua dhima. Ikiwa kuna dhima yoyote, dhima ile imetoka kwa mama yao, dhima ile imetoka kwa mke wao, kwa mke wake, ingawa sana ni haki ni watoto. Mke, nimalizie hii ni nukta ifahamike. Mke na mume, jamanini, poleni, bidi nizungumze hii ni nukta, sikusudii wewe mwenye, naizungumza in general. Mke na mume yoyote, sisi wanaume tuna wake, wake zetu wakishakufa, wewe na yeye alaka iliyobakia ni moja tu, ngoje mirathi kama nayo basi. Huna haki kusema mimi nitakazikwe mahala fulani, huna haki. Unajua maana huna haki? Yani huwezi lazimisha, waweza kuomba. Ifahamike vizuri, mke na mume, akifa mke, wewe mume, haki yako iliyobakia kwa ule maiti ni kungojea mirathi basi. Haki yako, unajua maana haki yako, yani kinacholazimu upewe ni mirathi ya ule mkeo. Nani atamuosha? Nani atamswalia? Wafaa kumuosha, lakini wenye haki sasa ni wale watoto wake, mzee wake, mzee wa ule mke wako, yeye ana haki zaidi. Wakati mzee akisema mi mwanangu nitakazikwa kwenye boma langu, we mume huna haki, huna haki. Unajua maana huna haki? Huwezi lazimisha kunena au ni mke wangu lazima azikwe kwenye boma langu, si wako tena. Hata wewe hivi sasa kama ulikuwa na wake watatu, zengia mwingine ufanye nini? Uoe, uongeze, si hauna haki naye tena. Na hii sengine utokea ushindani, mume amekuwa lazima, huu mume mke wangu mimi azikwe kwetu, mathalan wa Kisauni, baba ni wa mjini, mume asema nitakazikwe Kisauni, baba asema nitakazikwe mjini. Nani ana haki? Baba. Mke wangu alikuwa mke wako, tumefahamu? Alikuwa mke wako, sasa si mke wako. Hata jukumu sasa lenda kwa wazazi wake, lenda kwa watoto wake, wao ndio wenye haki kukushinda wewe mume. Hii nukta muhimu ifahamike. Wenye kumswalia nani? Ni upande wa mke, si wewe mume. Wewe mume subiri tu sasa, waweza kuomba, unaomba mke wangu nimzike mimi, naomba mke wangu nimswalie mimi, naomba mke wangu ni hayo. Wewe yote kuomba hukatazwi, lakini kama haki kwamba wewe ndiye responsible au responsibility iko kwako, la.
Ni kwa mzazi na watoto. Ile familia ndiyo ina haki zaidi. Wewe una haki ya mirathi, subiri yako upewe kile chako, subiri. Na hii ni nukta muhimu, nimependa imenijia hivi sasa kuitanabahisha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.